Ni kazi ya kusarifu udongo mfinyanzi kwa chungu maalumu ambacho hutumika kubeba mkaa ndani ya majiko maalumu sanifu ya bati au chuma, ambapo chungu hiki huwa na kazi maalumu ya kuhifadhi moto mkali bila kupasuka. Lengo kuu hapa ni kupunguza matumizi ya nishati itokanayo na miti kama vile mkaa ambayo hutumiwa na idadi kubwa ya watu nchini Tanzania. Bi Mary Gilbert Shayo mwenye umri wa miaka 59 ana uzoefu wa zaidi ya miaka 25 ya utengenezaji wa vyungu hivi, na hii ni kazi ya kujivunia ambayo imemwezesha kujipatia kipato na umaarufu mkubwa jijini Dar es Salaam na mikoa ya jirani.
Kitu kilichonisukuma hasa kufanya kazi ya kutengeneza vyungu vya majiko, kwanza ni kutafuta ajira ili niweze kujikimu mahitaji yangu mwenyewe na pia kuwatafutia watu wengine ajira, na hilo namshukuru Mungu limefanikiwa.
Ameweza kujipatia soko kubwa la bidhaa hizi na kumiliki mashamba, kusomesha watoto pamoja na kuajiri kundi kubwa la watu, jambo analojivunia na kujisikia ni mwenye amani na mchango mkubwa kwa wengine.
Nina watu zaidi ya 70 ambao wamejiajiri kwa kazi hii, wamama wakiwepo 20, wababa wakiwepo 22 na vijana wa kiume ambao vile wameweza kujitegemea wako kama 14. Mpaka Bagamoyo wateja ninao wa vyungu ambao wanakuja kuchukua vyungu kwangu tayari wanaenda kutengeneza majiko kule Bagamoyo.
Licha ya faida ndogo inayoingia kutokana na bidhaa hizi kutumika sana, wengi hufika mahali hapa kununua bidhaa hizi.
Inanisaidia kwamba watoto wangu shule wanaenda, nakula wanakula, kuvaa wanavaa, na wana mahitaji ya kama kuumwa na wahudumu inanisaidia kwenda kuwapeleka hospitali.
Mtu unampangia labda unauza shilingi 2,000, akwambia mimi sina bwana 500,000. Unaangalia inalipa, unamsaidia, hailipi, unasonga mbele ili mradi maisha yaondoke.
Bishayo hununua udongo maalum wa mfinyanzi toka maeneo mbalimbali na kusafirisha hadi kiwandani kwake eneo la Vingunguti Dampo jijini Dar es Salaam. Mjasiriamali huyu anaamini nguvu kubwa aliyonayo mwanamke ni miongoni mwa lulu adimu ambayo wengi wanapaswa kuitumia ili kuepuka utegemezi.
Wamama wenzangu tujitahidi, hata kama mahali wakati mwingine maji sio mengi, lakini tukiwa kikundi kikubwa tunaweza tukaishauri hata serikali ikatuchimbiwa mabwawa ya maji, wakati mvua zinanyesha maji yanatulia mle, alafu tunamwagilia mwagilia mboga, hivyo tujiingizie kipato. Kwa hiyo tusikae kimya tu kuwategemea wanaume.
Katika wakati ambao ulimwengu unakabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, watu kama Bishayo ni mfano wa kuigwa katika kutoa mchango wa kutunza na kuhifadhi mazingira.